Sorry.
Kuna faida nyingine ya maombi umetuelezea sasa mbili hizi.
Faida ni mingi kwa maombi. Faida ni mingi kwa maombi. Ukipenda maombi inakuwa ni nzuri sana. Upande wa ndoa yako lazima ukipenda maombi ndoa yako itakuwa mzuri. Ukipenda maombi kazi yako haitaweza kuchukuliwa. Faida ni mingi katika maombi. So naweza sema faida ni mingi kwa sababu gani? Ni silaha. Ukiwa umepepa silaha yako bunduki, mwanajeshi akienda huko vitani, yoyote ambaye ni adui anakuja, haisemekani ule adui anaitwa Jose ndiye anapigwa. Adui yoyote anayekuja. So maombi ni silaha ya mwanadamu.
Naam.
Unaweza ukaanguza, maana maandiko nasema unaweza ukalifunga kitu hapa duniani na kifungwa hapa duniani, kule mbinguni kifanya nini?
Kinafungwa.
Kimefungwa. Unaweza ukakifungua hapa, kule mbinguni kifanya nini? Kimefunguliwa. So maombi yanakusaidia wewe, unaweza ukafunga kitu fulani, unaweza ukafungua kitu fulani, unaweza ukabomoa kitu fulani, unaweza ukajenga kitu fulani. So maombi ni faida kwa mwanadamu yoyote yule anayeishi, isipokuwa yule aliyekufa. Lakini yule anayepumua, maombi ni faida kwake. Anafaa kuwa ako connected na Mungu, maana hajui lake la kesho, hajui siku yake ni lini. So wewe ambao umepaki uko sawa, maombi ni muhimu kwako sana.
Kuna formula ya maombi ama unaweza omba kivyovyote?
Siwezi kusema kwamba unaweza kuomba kivyovyote, lakini maombi na pia haina formula.
Sasa kuna nini? Kuna maana umeniambia hakuna formula na uwezi omba pia kivyovyote.
Maombi pia hayana formula. Unaweza ukaomba vile unataka na pia unaweza ukaomba vile unaongozwa na Roho. That's why nimesema uweze ukaomba vyovyote na uweze ukaomba na kiformula.
So kivipi?
Unaweza ukaongozwa na Roho
Alafu
ukaingia kwa maombi. For example, kuna wakati ambapo nilikuwa nataka kufanya kitu fulani, nikawa na ile kitu nataka kuifanya, sikutaka kuifanya tu, nikaacha kuifanya. Maanake nilipanga kuifanya lakini nikaacha. Nilipoacha nikabidi nikanenewa, nikafanya nyingine. Umenielewa?
Naam.
So maombi inakuanga ni silaha, ni silaha, ni silaha ya mwanadamu. Siku moja mgonjwa ameletwa kanisani. Alipoletwa kanisani sikuweza kumuombea. Nilimwekea mkono tu hivi nikasema kwa jina la Yesu Kristo pokea uponyaji. Hivyo tu, na akasimama na akaanza kutembea. Kwa sababu gani? Sikuomba sana. Ukiongozwa kwa maombi kitu kinakuwa sawa, kinakuwa rahisi tu. Umeelewa? So hakuna formula na hakuna kusema unajipanga kuomba.
Lakini kuna vile Yesu aliwaambia wafuasi wake jinsi ya kuomba katika maandiko.
Aliwaambia fungeni na kuomba. Aliwaambia fungeni na kuomba msije mkaingia kwa majaribu. Wakati unafunga na kuomba inakuzuia wewe usiingie kwa majaribu. Na kuna wakati pia aliwaambia ombeni hivi. Maanake aliona wanaomba vibaya. Wakati mnaomba vibaya utapata mwongozo. That is why tuko na kuhani. Kuhani atakuongoza. That is why inakufaa wewe uwe na babako wa kiroho. Kama mimi vile niko na babangu wa kiroho Pastor Ezekiel. Lazima wakati ambapo wewe mwenyewe unapata kuona unapotea, babako atakurekebisha. Yesu alikuwa anawarekebisha kwa sababu aliona wanapotea. Sababu kitu ya kwanza wametoka kwa dhambi, hawajajua hapa kwa Mungu vile kunakaa.
Naam.
That's why aliwaambia ombeni hivi.
Akawafunza jinsi.
Akawafunza. Wakati anawafunza basi mnashikilia hapo, mnaongozwa kwendako. Mtu akikushika mkono anakushika mkono anakufikisha mahali fulani. Akisha kufikisha hapo ni wewe kuanzia hapo unajiongoza.
Kuna uwezekano, mchungaji, wa kwamba maombi yakakosa kufika kwa Mwenyezi Mungu, na ni kipi kinaweza sababisha?
Ukitenda dhambi na unaenda kanisani unasema ninaomba, basi maombi yako yaweze kufika. Maombi yako ni kelele. Kuna mahali maandiko inasema maombi yenu itakuwa kelele mbele za Mungu.
So unafanyaje?
Chukia dhambi. Hiyo ndio faida. Chukia dhambi, penda Mungu peke yake. Wacha kuwa kanisani leo, kesho uko kwa mganga. Wacha kuwa kanisani leo, kesho unaenda kutolewa sijui kutolewa chupa. Wacha kuwa kanisani leo, kesho unasema kwamba ninaenda kwa mganga, kesho ninaenda kwa mchawi. Mfuate Kristo peke yake. Mfuate Kristo peke yake. Maana nasema anajua mawazo yetu Yeye mwenyewe kitabu cha Yeremia anajua mawazo yetu. Yeye anatuwazia mambo mazuri, anatuwazia mambo mazuri ndani yetu. So wakati ambapo unaacha vitu mbaya, unamfuata Kristo, Kristo atajaa ndani yako. Kristo akijaa ndani yako, naye atabadilisha maisha yako. Kristo akijaa ndani yako, maisha yako yanakuwa complete, complete, yanakamilika.
Yanakamilika.
Mimi ni yule ambaye nimetoka kwa familia ya umaskini, ambapo tunalala mahali tunalala chini. Nakumbuka maisha yetu tukianza tunalala chini. Mbuzi zinalala hapa, sisi tunalala hapa. Kuku hapa, sisi tuko hapa. Sasa kuku, mbuzi, asubuhi na saa moja ukapata umejifunika na kuku. Hiyo ndio maisha nimepita. Nimetoka hapo mpaka mahali Mungu amenifikisha.
Kwa hivyo ni maombi yana
Maombi ni silaha, ni silaha ya mwanadamu. Maombi ni silaha ya mwanadamu.
Kuna madhara yapi ya mtu asipoomba, kwamba unaishi tu haufanyi dhambi lakini hauombi?
Haya, madhara yapo. Madhara yapo. Wakati ambapo wewe mwenyewe unakosa kuomba, Yesu atatoweka ndani yako. Na Yesu akitoweka ndani yako, you are empty.
Unabaki
Utakuwa kitu inaitwa empty box. Madhara yapo, utapitia maisha ambayo si ya kwako. Utapitia maisha. Nakumbuka wakati ambapo sisi tulikuwa tunalelewa, mimi kama mimi ndio first born. Unajua first born ndiye anajua maisha kuliko last born.
kabisa.
Last born anaweza kuzaliwa akapata vitu first born ameshazitengeneza. First born akijaliwa atatengeneza boma, si ni kweli? Sasa wakati ambapo ile maisha tulikuwa tunayapitia, mimi tumepitia maisha magumu ambapo sisi wenyewe babangu hakuwa ameokoka, kitu ya kwanza. Mamangu ameokoka lakini kanisani anaenda tu, sometimes anaenda, sometimes akasirika, sometimes haendi. Sasa hiyo sasa inasababisha kwamba ile maombi ipenyi. But wakati ambapo mimi mwenyewe niliweza kupata ufahamu, mamangu sasa ameshika kanisa kabisa, babangu ameshika kanisa kabisa, mandugu zangu wote wameshika kanisa.
So uliweka mwelekeo.
Niliweka msingi
Uliweka msingi katika boma.
kabisa.
Kuna nini nyingine, madhara mengine apart from that?
Hamna madhara mengine. Ukikosa kuomba utafamiwa na nguvu za giza. Ukitafamiwa na shetani, sababu shetani yuko kazini. Shetani yuko kazini na Mungu yuko kazini. So wakati wewe mwenyewe unakosa kuomba, my friend Patrick, penda maombi. Maombi ni silaha, inakusaidia wewe kusonga viwango vingine.
Wow. Kwa hivyo lazima ukuwe unapenda maombi ndio ufaulu.
Penda maombi kabisa.
Na umesema kwamba ni silaha.
Ni silaha ya maombi. Ukitaka ndoa nzuri ni maombi. Ukitaka kazi nzuri tafuta maombi. Ukitaka huduma yako ikainuke tafuta maombi. Ukitaka kukomaa kiroho enda maombi. Panda mlimani, acha chakula zote, panda mlimani, ingia maombi, mtafute Kristo. Maombi ni njia moja ya kucommunicate na Mungu. Maombi ni njia moja ya kuweka uhusiano na Mungu. Maombi inakufanya wewe unaweza kusongeshwa kiroho. Maanake ukisongeshwa kiroho hautapakia kuwa kama wengine, hautaishi maisha ya kama watu wengine. Wakati wewe unapenda maombi, maombi yanakusababisha usonge viwango vya juu. So ninajua kwamba hata wewe mtazamaji unayetutazama, maombi yapende sana, maanake yatakusaidia wewe, yatakusongeza viwango vya juu sana, viwango vya juu sana. Maanake kuangalia maisha yangu nimeyapitia magumu mpaka mahali ambapo Mungu amenipeleka ni maombi. So maombi ni silaha, ni silaha. Ninaweza nikasema ni silaha. Ni kama vile askari anakuwa na bunduki. Bunduki inamsaidia aweze kupambana na nani?
Na adui.
Adui. So maombi inaweza kusaidia wewe ukaweza kupenya na kupambana na shetani. Huwezi kumshinda shetani bila maombi na huwezi kumshinda shetani bila neno. Amen.
Kuna aina ya maombi, mchungaji. Kuna aina ya maombi ama viwango vya maombi.
Aina ya maombi. Okay.